Ili uwe wa mwanzo kupata taarifa zetu, usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare.
Karibu ndugu mtazamaji wa ZEC Online TV katika mwendelezo wa vipindi vyetu vya elimu ya wapiga kura ya masuala mbalimbali yanayohusiana na uchaguzi. ZEC imekuwa na utaratibu huo wa kila wiki kuelezea jambo moja katika mambo mengi yanayohusiana na uchaguzi. Sasa kwa leo ningependa ndugu watazamaji kidogo waelewe nini uchaguzi mdogo, uchaguzi mdogo kwa nini unafanyika na faida zake, na usipofanyika uchaguzi kutakuwa kuna changamoto gani. Tunafanya uchaguzi mdogo kwa sababu wananchi wale once wamekuwa yule mwakilishi wao au diwani wao au mbunge wao au pengine rais, inaweza katokezea hivyo kwamba hayupo katika madaraka, kwa hiyo nchi au jimbo linakuwa lile linakuwa tupu, au kiti cha diwani kinakuwa kitupu. Sasa ili kuondosha ile nafasi kwamba iwe lazima iwe imekaliwa, kwa hiyo tunafanya uchaguzi mdogo. Kwa mujibu wa sheria, sheria ya uchaguzi namba 4 ya mwaka 2018 kifungu cha 40 kimeweka masharti ya kwamba mara tu pale itakapotokezea kwamba kiti ama cha uwakilishi ama cha udiwani ama cha urais kikiwa wazi, sheria inasema uchaguzi mdogo utafanyika si chini ya miezi 4. Kwa maana hiyo kwamba kuna kipindi cha miezi 4 ambayo tume itatakiwa ifanye matayarisho na isije ikazidi miezi 12. Yaani kipindi hicho kwamba kuna kipindi cha miezi 8 hapo. Miezi unahesabu miezi 4 kutoka siku ya tokeo lile ambalo limetokezea, miezi 4 hapo unaweza kufanya uchaguzi mdogo mpaka miezi 12. Kwa maana hiyo ndani ya kipindi hichi kwamba natakiwa hilo jimbo au hiyo wadi au hicho kiti kwa namna yote kiwe kimejazwa. Kwa hiyo hapa ndo tume ya uchaguzi itafanya uchaguzi mdogo kujaza hiyo nafasi. Kwa hiyo umuhimu wake ni kwamba wananchi sasa wanakwenda kupata au wanapata kiongozi wao ambaye atakwenda kuwasemea katika vyombo vya maamuzi katika nchi. Sasa tusipofanya huu uchaguzi inakuwaje? Kama hatukufanya uchaguzi maana yake tutakuwa tumekwenda kinyume na sheria. Lakini la pili kwamba wananchi wale watakuwa hawana kiongozi katika vyombo vya maamuzi. Kwa hiyo wananchi watakosa kueleza au kupeleka maoni yao ya mambo mbalimbali ambayo yanafanyika katika vyombo vya maamuzi. Kimsingi inapotokezea nafasi kama hiyo, sheria inataka kwamba kama itatokezea mjumbe mwakilishi ndio amefariki, basi spika wa baraza la wawakilishi atatoa taarifa kwa mwenyekiti wa tume ya uchaguzi kwamba nafasi hii iko wazi, na itakapotoka itakapoletwa barua kwamba hiyo ndio itakuwa taarifa rasmi ambapo tume sasa itaanza mchakato wa uchaguzi. Na ikitokezea kwamba diwani amefariki, waziri ambaye anahusika na serikali za mitaa kwamba atatoa taarifa kwa mwenyekiti, na mwenyekiti tutaanza wale utaratibu wa kuendesha uchaguzi. Sasa taratibu ambazo zinafanyika katika kuendesha uchaguzi mdogo ni zile zile ambazo zinafanyika katika uchaguzi mkuu. Kwanza unatakiwa kwamba uwe na wapiga kura. Uzuri wake kwamba kama tulishaelezea katika vipindi vilivyopita kwamba daftari la kudumu. Maana kwa vile tuna daftari la kudumu inakuwa si kazi kubwa, maana hiyo wapiga kura wale ambao wamo katika daftari la kudumu la jimbo, kama itakuwa jimbo au wadi, kama itakuwa wadi, ndio ambao watahusika kama wakati huu hakuna harakati za uandikishaji zimeanza. Kwa hiyo kizuri kabisa kwamba tutatumia wapiga kura wale ambao walipiga kura katika uchaguzi mkuu kama uandikishaji haujafanyika. Hilo ni la kwanza kabisa kwamba uwe na wapiga kura, maana yake uandikishaji. Lakini la pili kwamba unaanza matayarisho.
Matayarisho kwamba upate vifaa kwa ajili ya uchaguzi huo, na vifaa ni vingi kabisa, maboksi ya kupigia kura, maboksi ya kuchukulia vifaa na karatasi za kura na vitu vingine mbalimbali ambavyo vitakusaidia katika kuhakikisha kwamba unapata huo uchaguzi. Lakini vile vile kwamba itabidi uwe na watendaji wa kutosha kulingana na vituo ambavyo vipo. Kwa hiyo tutateua msimamizi wa uchaguzi ambaye kwa mujibu wa sheria ya uchaguzi na sheria ya kuanzisha ofisi ya tume ya uchaguzi, huyu kwa nafasi yake anakuwa ni msimamizi wa uchaguzi katika hilo eneo ambalo uchaguzi mdogo unafanyika. Kwa hiyo kinachokuja kwamba ni tume kumthibitisha kwamba aweze kuendesha zile pirika za uchaguzi katika eneo hilo. Lakini matayarisho vile vile ni kuandaa ratiba, naandaa ratiba kwa ajili ya uchaguzi na kuichapisha katika gazeti rasmi la serikali, ili sasa wagombea waweze kujua lini uteuzi unafanyika, lini kampeni zitafanyika, lini upigaji kura utafanyika na lini matokeo yatatangazwa. Kwa hiyo once tutakapoitoa ratiba ya uchaguzi, tunatoa taarifa vile vile kwa vyama vya siasa kupitia mikutano, lakini tunatoa taarifa vile vile kupitia barua rasmi kwamba jimbo kadhaa wa kadhaa sasa hivi nafasi iko wazi. Kwa hiyo ili kujaza nafasi ile kwamba vyama vilete wagombea waje kushiriki katika uchaguzi huo. Kwa ufupi hasa ndio uchaguzi mdogo unavyofanyika. Na mwisho wa siku msimamizi wa uchaguzi kama itakuwa ni uchaguzi wa diwani au wa mwakilishi atatangaza matokeo ya uchaguzi huo, na kama itakuwa uchaguzi mdogo wa rais, mwenyekiti wa tume ya uchaguzi ndiye atakayetangaza matokeo haya. Isipokuwa kwamba kwa mujibu wa sheria ile, mwaka wa mwisho, miezi 12 ya mwisho kabla ya uchaguzi mkuu, hapa hakuna uchaguzi mdogo. Kama itatokezea kwamba mwakilishi amekufa ndani ya miezi 12 ya mwisho, yani nazungumza uchaguzi unafanyika Oktoba, kwa maana hiyo Oktoba ya 2024, kwa mfano tunafanya uchaguzi Oktoba 25. Kwa hiyo Oktoba 2024 kama itatokezea, kwa maana hiyo hakutofanyika uchaguzi mdogo kwa mujibu wa sheria. Kwa hiyo wao wananchi wataendelea kwamba wao hawatakuwa na mwakilishi na watakuwa hawana sei. Sasa sheria iko hivyo, kwa maana hiyo uchaguzi mdogo unafanyika ndani ya miaka 4 ile ya mwanzo ile ya uchaguzi, baada ya uchaguzi mkuu kama itatokezea. Lakini mwisho ule mwaka wa mwisho ule au miezi 12 ya mwisho hakuna uchaguzi mdogo. Asante.
Ili uwe wa mwanzo kupata taarifa zetu, usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare.